Ahlan wa sahlan wa marhaba. Ya mgambo ikilia ujue ipo na jambo. Hii ni ishara tosha kwa wakazi wote wa Mombasa County, wa kaunti zote za Kenya nzima, Afrika Mashariki na dunia nzima kwa ujumla. Jamani, Seafood Restaurant, the best restaurant in town, the best restaurant concerning seafood. Hapa utaweza kupata kila aina ya samaki. Hapa utaweza kupata ngisi, utaweza kupata pweza, utaweza kupata kamba, utaweza kupata jodari, tafi. Alafu samaki hawa utaweza kuwapata katika mazingira unaotaka wewe. Unataka kwa kuchoma utapata kama design ya tika, unataka wa mchuzi utapata, unataka wa rojo utapata. Katika menu kuna kila aina ya mfumo jinsi anavyofanywa katika restaurant hii. Naloliomba kutoka kwako ni jambo moja tu jamani, raha ya pesa ikupe furaha. Moja ya furaha ni utembelee Seafood Restaurant, na ukitembelea Seafood Restaurant hautajuta. Mazingira ya Seafood Restaurant yapo ubavuni mwa Fort Jesus. Fort Jesus ndio hii, na bila shaka buli ndilo lile. Nachukua fursa hii kukuambia kwa utaratibu, tuingie ndani tuone mazingira ya ndani. Wenzetu hawa wageni wametoka bara Ulaya kule, nao pia wameweza kufika hapa na kuweza kuagiza seafood. Wameweza kusifiwa, wameweza kutaka kuonja, wamekuja na wamefurahia kushinda maelezo. La muhimu na la msingi ni wewe tu unapitwa. Tuingie ndani tuone, uonyeshe mazingira ya culture, mazingira ya seafood restaurant yetu. Ukija na familia yako hapa, wallahi, ukija na mke wako, watoto, hautojuta. Bila shaka mazingira ya ndani ya Seafood Restaurant ndio haya, na yapo katika mazingira ya kiutamaduni. Natumai unaweza kuyaona, na yapo katika mazingira ya utulivu. Kuna ndani na kuna nje huku. Uzuri wa sehemu ya nje ni kwamba ukiwa unakula katika maeneo ya nje, upande wako wa kulia unatazama Fort Jesus, upande wako mbele unatazama bahari. Ndugu jamaa na marafiki nyote mnaonitazama, ni kuwashauri, Mungu akitujalia uhai na uzima, usikose kufika hapa, kwani huu mgahawa ni mgahawa mzuri sana. Tupate mawili tu matatu kutoka kwa ndugu yetu. Ndugu yangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Jina lako unaitwa nani?
Muhammad.
Muhammad, mashallah. Muhammad, unaishi wapi? Unatoka wapi?
USA.
US, mashallah, kwa Donald Trump.
Ndio. Kweli.
Mashallah. Hapa uli Seafood Restaurant ulikuja kufanya nini na chakula chao kiko vipi?
This restaurant I've seen kwenye Google reviews. It's one of the highly rating ones. So when I came here, I really liked the food. The staff were very amazing. It was very clean. Like the service was very prompt, and they will come and talk to you every 5 minutes. They will tell you like what you need. They will come and ask you about the taste of the food. The pricing was also reasonable.
Mashallah.
Yeah, it was like it was like top notch restaurant.
Mashallah. For the ratio of 10, how many do you give them?
I would really give them even more than 10 if I could afford, but like since he said it's 10 out of 10, then it's 10 out of 10 for sure.
Jazakallah khair. Have a nice time. May God bless you, my brother.
Inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuingie chini tuangalie mazingira ya chini. Wakati uko mazingira ya chini, unaweza pia kuangalia kiwanja cha kipekee dunia nzima, kiwanja cha kona tatu ndicho hiki hapa. Dunia nzima zunguka kote, hutokuta kiwanja isipokuwa ni kiwanja hiki cha kona tatu. Huku unatazama jengo lililojengwa na Mreno. Alamin Somo, nimeitisha kamba na tanuri hapa. Mimi pia nimeamua niweze kujivinjari na chakula cha Seafood Restaurant. Koneni tazama, ukipata nafasi usikose kuja Seafood Restaurant, hautojuta. Na popote pale ulipo, ukiwa uko ndani ya Mombasa, wanafanya delivery. Popote pale ulipo, ukiagiza utaweza kuletewa mpaka pale ulipo. La ziada, hata oda pia za masala ya harusi, masala ya shughuli wanachukua, nambari yao iko hapo juu. Seafood Restaurant, the best seafood restaurant in town. Asanteni na Mungu awabariki.